Kwamba tayari Rais Uhuru Kenyatta ashafika na sasa hivi anakagua, anaoneshwa hatua baada ya hatua katika kile kiwanda ambacho kinatengeza silaha ndogo ndogo. Ashafika katika maeneo ya Ruiru, kaunti ya Kiambu, na anapitishwa hatua baada ya hatua, na kama tulivyoelezwa hapo awali ni kwamba ni mradi ambao utakuwa unasaidia sana kuimarisha masuala ya silaha hapa nchini Kenya, lakini pia vile vile ni mradi ambao utakuwa pia unasaidia serikali kuweza kutotumia pesa nyingi siku za usoni, maanake serikali imekuwa ikinunua baadhi ya silaha kutoka mataifa mengine. Hivyo basi ni mojawapo ya mbinu ya kuimarisha usalama, ni mojawapo ya mbinu ya kuimarisha uchumi katika siku za usoni. Ndio hizo picha ambazo anaoneshwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kumbuka hapo awali Sam Gituku aliweka wazi kwamba kuna sehemu ambazo tutaweza kuoneshwa na kuna sehemu ambazo haitowezekana kwa sababu ya sababu za kiusalama zaidi. Lakini nafikiri unachokiona katika kiwambo cha runinga ni baadhi tu ya kidubasha ambacho nafikiri juzi kilimkuta mmoja mgeni kujipata mahakamani baada ya kukirusha katika eneo nyumba ile ya naibu rais William Samoei Ruto. Hivyo basi akafika mahakamani akajieleza aliyojieleza. Ni baadhi tu ya vifaa ambavyo pia vimetengezwa hapa nchini Kenya katika kiwanda hicho ambacho leo hii Rais Uhuru Muigai Kenyatta amefika ili kuwa mmoja wa wale ambao atakuwa anafungua rasmi safari ambayo ni ya matunda na manufaa katika nchi yetu ya Kenya. Kumbuka kwamba inasemekana katika kiwanda hicho kutakuwa na vifaa ama silaha ambazo zitakuwa zimeweza kutengezwa takriban 12,000. Kuna zile bunduki ndogo ndogo ambazo zitakuwa zimeweza kutengezwa hapo ndani, na itakuwa inasaidia sana kutengeza nafasi za kazi. Manake inasemekana kwamba kufikia sasa nafasi za kazi zisizopungua 1,000 tayari imeweza kuzitengeza, zile ambazo sio za moja kwa moja, na nafasi 100 zile za moja kwa moja tayari pia zimeweza kutengenezwa. Hayo ndio yale ambayo yanaendelea hapo ndani, ikiwa ni mradi ambao utagharimu serikali takriban shilingi bilioni 4 kutokana na ile iliyotolewa ya kwanza ya shilingi bilioni 15. Kumbuka ni mradi ambao uko na awamu tatu, kwamba kuna awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu, na kila awamu ina kile ambacho kitakuwa kinafanyika. Kama awamu ya kwanza ambayo imeweza kunukuliwa katika karatasi ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba awamu ya kwanza ambayo ni ya mwaka mmoja ni kwamba itakuwa inajaribu serikali kupitia kiwanda kile kuhakikisha kwamba tunapata zile bastola ndogo na pia vile vile na baadhi ya risasi ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinatengenezwa pale ndani kwa mwaka mmoja, na kwa miaka mitano lengo ni kuhakikisha kwamba tunapanua uwezo huo wa kutengeza silaha hizo, kuhakikisha kwamba kampuni zote za Kenya ambazo zinajihusisha na masuala ya usalama basi watakuwa wanapata vifaa na mahitaji yao moja kwa moja kutoka kwa kiwanda hichi. Huo ndio mpango ambao umeweza kuwekwa wa miaka mitano ijayo, na pia vile vile miaka mitano ikifika itakuwa na nafasi ya kwamba sasa itakuwa tumeondoka katika silaha ndogo ndogo kwenda kwa zile zinajulikana kama light weapons ambazo pia zitakuwa zinatengenezwa kwa miaka mitano inayokuja. Haya yote yatakuwa yanafanyika ili kuhakikisha kwamba tumeimarisha uchumi, vifaa vimeweza kupatikana, wawekezaji. Ni baadhi ya masuala ambayo yameweza kuainishwa wazi katika karatasi na maelezo yaliyotolewa kwa mpangilio wa mwaka mmoja, miaka mitano na kuendelea. Kwa hiyo hayo ndio yale ambayo sasa hivi yameweza kufanyika katika awamu ile ya kwanza ambapo Rais Uhuru Muigai Kenyatta anapitishwa hatua kwa hatua. Kumbuka haya sio mageni, yamefanyika maana yapo chini ya ile ruwaza na maazimio ya mwaka 2030, ikiwa pia vile vile ni mojawapo ya nguzo ambayo inasimamia zile ajenda nne za serikali ambazo Rais Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa akizikokotea sana kwamba lazima zifanyike na lazima serikali ijikite katika kuweza kuzifanikisha, maanake ni ajenda ambazo zitakuwa zimetimiza yale ama malengo yale ambayo ameweza kuyaweka katika serikali yake ya Jubilee kwa miaka yake 10, ikiwa na miaka yake mitano ndio awamu ya sasa amekusudia kuweza kuyakamilisha. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya masuala ambayo yanaendelea pale katika ile kiwanda kile kule Ruiru. Kwa hiyo mwenzangu Sam Gituku yuko naye pia vile vile atakapoanza kuhutubia taifa takupeleka moja kwa moja tusikie ana yapi ya kusema.